Leo tayari tumewasimamisha kazi maafisa ardhi 13. Wako maafisa 9 pale Dodoma na tumeongeza wengine wawili, wamekuwa 11. Wako maafisa wawili, mmoja wa Mwanza na mmoja wa Simiyu. Tumewasimamisha kazi, wanapisha uchunguzi wa vitendo walivyovifanya. Na tunafanya hivyo kwa sababu gani? Ndio utawala wa sheria. Kwa maana kila mtu ukiondosha sheria ya utumishi wa umma ana ile haki ya asili ya kisheria ya kusikilizwa. Lakini ningekuja hapa na mafaili na nikawaruhusu kusoma, ungesema huyu mtu ni wa kufukuza. Ila sheria tulizozitunga wenyewe hazitaki utaratibu uende hivyo. Hata ukimkuta mtu hapa amekaa na mchinja mtu, lazima umchukue umpeleke polisi, achukue maelezo, ashtakiwe, ajitetee. Wako maafisa wetu wanaofanya vitendo ambavyo haviendani na taaluma yao. Nilisema wabadilike ndani ya siku 100, siku 100 zimekwisha. Wale wote wasiobadilika hawatofanya kazi kwenye wizara hii. Kubaki nao ni kuendelea kuwatesa wananchi, kitu ambacho maelekezo niliopewa na Mheshimiwa Rais sio kazi niliopewa kufanya. Lakini kwenye sheria kuna act na kuna omission. Kuna makosa unayofanya kwa kutenda na kuna makosa unayofanya kwa kutotenda. Kwa Kiswahili cha Kikenya ni utepetevu. Kwa wako maafisa ambao walipaswa kusimamia sheria lakini hawazisimamii na wako maofisini. Niliwahi kutoa agizo pale Kinondoni kwa wakuu wa idara wote wa mipango miji wa halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam. Leo natoa agizo kwa wakuu wa idara wote na makamishna wasaidizi nchi nzima, tokea sasa lile agizo la tarehe 31 Januari la wahusu na wao wahakikishe maeneo yote wananchi waliovamia wakajenga holela wachukue hatua. Wasipochukua hatua, maana yake wameshindwa kutekeleza majukumu yao. Adhabu ndogo kabisa nilionayo kwenye mamlaka yangu ni kuwavua madaraka ya uongozi. Unaweza ukabaki afisa lakini umeshindwa kusimamia hilo jukumu lilopewa la kusimamia ardhi kwenye eneo la wilaya husika ama mkoa husika. Lakini itapoonekana katika omisheni yako kuna act vile vile umefanya, tutachukua hatua kali zaidi, na katibu mkuu ana maelekezo yangu mahususi kwamba katika kitu sitofanya katika muda ambao Mheshimiwa Rais ameniamini kusimamia wizara hii na amenipa maelekezo na mengine hayo mmeyasikia amekuwa akiyarudia mara kwa mara, ni kuwa na muhali kwa mtu ambaye vitendo vyake vinamuumiza Mtanzania na anakosa haki yake kwenye ardhi. Kwa hiyo nimesema niliseme categorically. Lakini katika hayo hayo ya mabadiliko ameuliza Meena wakati anaelezea, na nilijua litajitokeza baadaye, nikawa nimesema nitalitolea majibu baadaye, na najua nisipolijibu hapa litarudi mara ya pili, maana unapoulizwa swali ukalikwepa, nia yako ni kwamba akija mtu mwingine tena alirejee swali hilo hilo. Swala la kwanza nadhani la miji nimekujibu, la mipango miji katika upangaji na upimaji. Swala la mifumo nimekujibu, tungependa ndani ya muda mfupi ardhi yote iwe kiganjani. Na kwenye mfumo wa wizara yetu TEHAMA ni idara. Nimeshamwelekeza katibu mkuu, tunakoelekea TEHAMA ndio itakuwa idara mama, idara zote zitakuwa ziwe na utaratibu wa kupita kwenye TEHAMA. Kwa lazima idara hii tuiboreshe, tuikuze, tuiongezee uwezo na wataalamu kuweza kuhakikisha ndoto hii ya kuwa na ardhi kiganjani inafikiwa. Lakini lingine tumekubaliana, huu mradi tulikuwa tunaufanya internally, sasa tuuandike uwe ni mradi mkubwa wa nchi nzima, na tutafute fedha tuwezeshe ili ardhi iweze kuwa kiganjani. Lakini ile National Housing, mkurugenzi yuko hapa,